Rais John Magufuli ameahidi kutorudi nyuma katika mapambano ya kiuchumi yaliyoanzisha dhidi ya watu wanaojiita wawekezaji lakini wanaibia nchi. Akizungumza jana Ijumaa katika ziara yake mkoani Kigoma, Rais Magufuli amesema anafahamu vita hiyo ni ngumu lakini hatavunjika moyo.
Kama kuna baya lolote linanitokea linitokee kwa ajili ya Watanzania, lakini nitasimamia haki siku zote katika maisha yangu. Na niliwaambia nimeanzisha vita hii ya kiuchumi. Vita ya kiuchumi ni mbaya sana, ni mbaya. Wakubwa wale huwa hawafurahi. Kuna viongozi wengi tu mliona yaliyowapata, ni kwa sababu nchi zao zilikuwa na mali, lakini wale wakubwa wakataka kuchezea hizo mali. Na kwa sasa hivi tumewaita waje wafanye mazungumzo, wamekubali, lakini wakichelewa chelewa nitafunga migodi yote. Ni mara 10 migodi hii tukaigawanye Watanzania, wachimbe wao wanauza, tunapata kodi, kuliko kuchimbwa na watu wanaojiita wawekezaji halafu hawalipi kodi na wanatupa dhuluma kubwa.
Kwa upande mwingine, Rais Magufuli amewataka Watanzania kupuuza baadhi ya watu wanaobeza juhudi zake hizo. Amewaita watu hao ni kama wasaliti wa maendeleo ya nchi ambao wanapaswa kupuuzwa.
Lakini inashangaza baadhi ya Watanzania wachache wasaliti wa maendeleo ya nchi hii, na kwa sababu wamepewa vipipi na visambusa, anakwenda hadharani kupinga juhudi hizi ambazo tunafanya kwa ajili ya Watanzania. Watu wale muwalani kwa nguvu zote, bila kujali vyama vyao. Wale ni maajenti wa mashetani, na ni aibu kubwa kuona utapeli huu unafanywa na watu ambao ni wakubwa. Ni dhambi kubwa na ni dharau kubwa kwa taifa la maskini kama Tanzania. Wananchi wake wanakosa madawa, wanakufa, wanakosa maji, wanakosa barabara, watu wanakufa kwa kipindupindu, wanakosa elimu bora, wanakosa umeme. Mali tuliyopewa na Mwenyezi Mungu inakuja kusombwa na watu bila kujali utu wa Watanzania.